Shikamoni kina mama. Nilikuwa na hakiki kama tuna wakina mama tu, kwa sababu wanaume wote tulioko dunia hii tumezaliwa. Hakuna mwanaume aliyeumbwa kati yetu, sote tumezaliwa na mama. Kwa hiyo mama ni mkuu. Toamkieni shikamoni kina mama. Kuna mabinti lakini mwanamke mdogo hayupo. Malezi bora yamesomeka hapo. Mtoto wa kike anapokuwa mwanamke, moja kwa moja anasomeka amepevuka na anaweza akabeba sio kitandani tu bali kimaisha. Kwa dakika kadhaa tulizo nazo leo, awali ya yote tuwawasalimu nyote kwa upendo wa dhati, na Mwenyezi Mungu aliyetujalia tukusanyike mahali hapa jioni ya leo atuwezeshe kupeleka ujumbe ipasavyo kwa dakika tulizo nazo. Tujipigie makofi kina mama mliotuzaa. Kwa dunia hii wakisema mwanamke, leo tutaongelea maana ya mwanamke, malezi, nafasi yake katika malezi na nafasi yake katika mahusiano. Naomba ndugu wanaozurura zurura kwa huduma tuweke pause kidogo kwa dakika hizi. Naomba attention ya kina mama zangu tafadhali. Mwanamke katika dunia hii kwa maana yake, kwenda shule, katika tamaduni, mwanamke anatambulika kama jinsia na jinsi yake tu. Sayansi ilifeli kuleta maana ya mwanamke, na ndio maana dunia tupo kama tulivyo leo na madhara yote hayo. Mwanamke universally, na nadhani tunaongea na wasomi, maneno madogo madogo yale tunao tukaweka tu kwa Kiingereza yataeleweka. Universally, katika ulimwengu huu, licha ya sayansi, tamaduni, waumini wa Mungu wanasema kiroho, lakini katika falsafa ya maisha tunasema ulimwengu, universe, mwanamke ni nishati. Bahati nzuri hapa tumekaa wakina mama wa kitengo cha nishati, TANESCO na kampuni zote ambazo mko pamoja na TANESCO ni kitengo cha nishati. Nilivyosimama hapa nimeshikilia microphone. Microphone ni kitu, ni matter, lakini sauti yangu ni dynamic. Sauti yangu ni nishati. Nishati yake haitoshi kufika mwishoni mwa ukumbi. Katengeneza nishati nyingine. Nishati hiyo inategemea pia TANESCO electricity kupaza sauti kupitia amplification, na hii sauti inakuwa kubwa unaosikia hapa. Siongei kwa sauti kubwa namna hii. Sauti inayotumia hapa, tukizima microphone kule mwisho sisikiki tena. Mwanamke ni nishati, ni umeme katika maisha kwa dunia hii. Ndio maana kipimo chake ni joto. Naomba tupunguze mic hii kidogo, inakutana na speaker fulani. Yeah. Thank you. Mwanamke ni umeme. Hebu angalia jirani uliyekaa naye mwanamama, mwambie wewe ni umeme. Kuna watu walikuwa wanajiuliza maswali.
Utasoma hilo kwa kila kitengo cha mwanamke, hata mwili wako unavyofanya kazi ni umeme, na umeme huo ukipotea, uwanamke wako unapoteza degree. Watu wengi wanaanza kutengeneza mapambo, anaanza kutengeneza mitindo ili apate thamani kulingana na muonekano wake. Kumbe haiendani na muonekano tu. Mwanamke wa muonekano ni wa kijinsi na jinsia. Mwanamke thabiti ni wa umeme. Uzuri wa mwanamke unatembea na umeme wake. Ladha ya mwanamke inatembea na umeme wake. Mvuto wa mwanamke ni umeme wake. Mama oye! Umeme ni key, ni energy. Dunia nzima watoto wote tumezaliwa kutoka kwa mama mzalisha umeme, mtunza umeme, ili sote tuzaliwe na umeme. Kiwanda kikuu cha nishati katika ulimwengu ni mwanamke. Ndio maana ubongo unaofanya kazi tawala kwa ubongo wa mwanamke ni hemisphere ambao ni left. Mwanamke anatawaliwa na limbic brain, ubongo wa mwemko, ubongo ambao ni limbic, uko karibu na limbus. Ubongo wa mwanamke ni wa umeme, wa emotion. Ubongo unaokuwa tawala kwa mwanaume ni ubongo wa mantiki, hemisphere ya kuume. Kama tulivyokaa hapo, mwanadamu yeyote huko nusu kabisa, mama na baba yako. Lakini ukizaliwa wa kike, upande tawala kwako ni kushoto kwa ubongo. Mwanamke sio jinsi na jinsia tu kama dunia ilivyotambulisha na tamaduni, bali mwanamke ni umeme. Mfano wake sasa, mwili wa mwanamke ni mwili joto, mwili wa mwanaume mwili baridi. Popote panapopachikwa panaitwa ke. Ninavyoongea na microphone hii, kuna sehemu microphone hii na receiver yake, kabla haijaenda kwenye mixer kwenda kwenye amplification, microphone hii kuna sehemu imeingizwa kwenye jike ili umeme uweze kuwaka kwenye system ya receiver yake. Popote panapopachikwa panaitwa jike. TV yako ni dume, ina system na mfumo wote ndani, lakini haiwezi kuwaka hadi uchukue TV yako uichomeke, upachike sehemu jike, ili TANESCO aweze kupita akuwashie TV usome sasa mtandao. Uwezi ukachaji simu yako usipopachika chaja yako sehemu jike. Mama oye! Unapoondoka hapa siku hii ya leo, kumbuka daima, mwanaume anapokuja maishani mwako akipachika, anatafuta umeme ili awake kama TV. Mwingine unaweza kaona ni kawaida, kwani tumelelewa na mapungufu mengi mno kiakili, kifikra, kwani tunalelewa sana sana kimazoea. Mwanaume mbovu ni yule ambaye mwanamke anamwachia umeme mbovu au umeme hakuna kabisa. Kina mama wengine hapo unaweza kupiga hesabu unasema huyu sasa mambo gani anaongea? Wewe ni mtaalamu wa masuala ya nishati, mimi ni mtaalamu kwa masuala ya ubongo wa watu.
Kwa hiyo ni domeni yangu. Wewe ukiniambia umeme unakatika kwa sababu moja mbili tatu, sitabishana na wewe kwa sababu ni taaluma yako. Lakini na mimi hapa naomba unisikilize kwa kina. Usije kasema huyu jamaa anatetea kina baba. Hapana, mwanaume anakuwa sawa na umeme anaopokea. Mwanaume wa ndoa kwa mfano, wanaoongea wako hapa ndani au nje? Naomba watazame, waambie wapunguze kelele. Samahani kina mama. Umeme unaomwachia mwanaume atatembea proportionally. Mwanaume anayecheat kutembea na mwanamke wa nje ya ndoa anapokea umeme hasi, ni sawa na generator. Ile generator unajua inakuwa tiki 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 tiki, ina kelele tu. Ndio utakuta mwanaume unarudi nyumbani haeleweki. Anaulizwa simple question, baba naona umechoka. Nimechoka? Wewe mpumbavu, swali gani hilo? Nimechokea wapi? Ana umeme hasi kichwani, anatetemeka. Umeme aliotumia ni wa generator, sio TANESCO. Ule umeme wa mtaani usipoweka mafuta hauwaki. Inabidi ununue mafuta, alafu ukiweka mafuta bado kelele tuku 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 tuku. Sio silencer kama TANESCO. Mke wako unayempenda, mwanaume akitembea na mke wake anayempenda anapata nishati chanya thabiti. Ndio kina baba waliosimama kwenye makamera wananisikia pia. Mwanaume ni marufuku kutembea na mwanamke asiye na furaha. Wanaume unaoona wamechanganyikiwa leo, ana gari, ana pesa, lakini hana maisha. Wanaume kwa dunia ya sasa hivi wanafanya sex na wanawake wasio na furaha. Mwanamke hajawa tayari, hana raha, mwanaume anakuja kuingia tu akojoe aondoke. Kumbe sio kitengo cha kukojoa tu, unachota. Ukiona mwanaume haeleweki ofisini, elewa kwamba nyumbani umeme hamna. Mwanamama yeyote, ondokana na zana dunia ilivyokudanganya kwamba wewe ni jinsi na jinsia tu. Tanguliza thamani yako katika universal value. Wewe ni energy ya maisha. Mwanamke ni nishati. Joto la mwanamke linahitajika sio kwa mwili tu, bali kwa mfumo mama wa kuishi kwetu. Attitude yako inaweza kazima ama kuwasha. Ukiwa mwanamke unakosa raha kabisa, lakini unatembea na mume wako na mwachia tu aburudike. Baada ya muda unaona mwanaume anakuwa kama mpumbavu, kumbe wewe ndio unampumbaza without knowing. Una furaha naye, anaingia pale unaongea vibaya kichwani mwako, pumbavu, maliza uondoke. Na wengine wanaigiza orgasm, anaigiza kama amefika kilele, hii mwanaume aone tu tayari. Mwanamama, ukiwa wewe unaachia nishati thabiti, mwanaume hatasikia joto akiingia kwenye mwili wako asilia tu, bali ubongo wake utalishwa na umeme utawaka ndani mwake, atapata maono kuona aenende vipi, aende vipi. Mwili wetu sio kwa ajili ya pleasure tu, bali sehemu ya kucharge. Mama ni umeme, mwanamke ni nishati kwa dunia hii. Kwa kuwa wewe ni nishati, elewa ya kwamba attitude yako ina play role ambayo ni key kwa watoto wako, Kuanzia mume, jamii, familia, ofisini unakofanyia kazi, attitude yako ina play role. Mimi nayeongea hapa leo, waliniweka kwenye ofisi fulani pule kabla sijatoka hapa, lakini wameweka, nimekaa mimi ndio mwanaume pekee nilikuwa pale, wanawake wote wazuri mno kwa muonekano. Kwa hiyo nilikuwa sijachoka. Nishati ilikuwepo, uwepo wao na muonekano wao tu, kama mlivyokaa hapa nini, nasikia kabisa umeme na nguvu ya kuongea. Nimekuja muda mrefu, nitakiwa niongee like 2 hours ago, a couple of hours back, lakini kwa mara ya kwanza sijalalamika, nimevumilia. Kule walikoniweka, nothing to complain about. Hapa hakuna cha kucomplain, wote mnaonekana mnafaa. Ingalikuwa wanakuwekea wanaume wanakuzingira, ni sawa wamekuambia kalia jiko la moto. Watu wamenuna, wako impatient. Wale wakina mama wameisha kuja muda mrefu, lakini wanaweza wakasmile still, wako okay. Mwanamke, attitude yako ofisini, tabasamu yako ile inaweza kaleta uhai katika ofisi nzima. Ukarimu wako ofisini unaweza ukasababisha ofisi itunze ubora wake. Mwanamke, ukiingia kwenye nyumba mwanamama hayuko kind enough, watoto wataashiria hali hiyo. Kumbuka, mwanamama akiharibika, familia nzima kuisha. Baba akiharibika, familia inaweza kawepo. Baba mlevi anarudi baada ya siku mbili tatu, mama yuko sober, yuko serene and serious na majukumu yake, familia ile itakuwepo. Lakini mama akiwa mlevi anaimba mtaani, anayelala nje siku mbili tatu, nyumba hakuna, familia hakuna. Mama, wewe ndiwe umeme. Unafanya kazi katika kampuni ya energy. Elewa kwamba you are the energy of life. As a matter of fact, the word energy is feminine. You are feminine. You are the energy. Angalia jirani mwanamama mwenzako, uambie umeme ndiwe. Mama oye! Ukitaka mwanaume, wanandoa tuko wangapi? Tunyoshe mikono juu akina wanandoa. Wanandoa ambao tuko kwa ndoa siku hizi ni nadra, watu wamechokea, wamekata tamaa. Tujipigie makofi wanandoa. Usikate tamaa. Yule mume wako ambaye anaonekana kama katuni haeleweki, anayejifanya yeye ni mkali kwako kwa sababu umemwachia umeme hasi, alikuumiza wepesi. Ndugu zangu, umeme unaumiza, haumii, haumizwi. Umeme unaumiza, bali umeme hauumii na hauumizwi. Mwanamke wa kweli ni yule anayeweza kuumiza, sio yule anayeweza kuumizwa. Mwanamke thabiti anaumiza, haumizwi wala haumii wepesi. Beba majukumu kama wewe ndiwe umeme. Anayeshika umeme kimasiara anakiona cha mtema kuni. Je, umeme unaumia? Mwanamama, viwango vyako vya thamani ni vikubwa mno kiasi cha kwamba mfano wake hakuna. Tamaduni ndio imeleta sanaa ya kukushusha kidogo viwango na bifu iliyokuwepo ya kidini, kwa sababu wewe ndio ulilisha mtu tunda. Bifu hiyo ya kidini pia inaleta balaa tena.
Lakini tukiwa katika ukweli, veracity ya mambo, mwanamama wewe unaweza ukamudu shida zaidi ya mwanaume. Mtu asikudanganye, mwanaume hawezi kumudu shida sawa na mwanamke. Udhaifu ule unatokea wapi kwa mwanamke? Tunaenda moja kwa moja kitengo chetu cha pili. Hatutafafanua mambo yote kulingana na muda tuliopata hapa, ili muenjoy pia. Katika malezi, tunaposema malezi, ni role gani mwanamama ana play katika jamii kukuza vizazi. Mwanamama ndiye mzazi wa kwanza, mzazi pekee, mlezi wa kwanza. Mzazi pekee, mlezi wa kwanza. Hali yako unaanza kumwambukiza mtoto akiwa bado tumboni. Njia pekee ya kulea ipasavyo kwa upande wa mwanamke, inabidi utunze hali ya kusafirisha nishati kwa uzao wako. Hali hiyo inaitwa furaha. Tuseme sote furaha. Ndugu zangu, kumbuka, mwenye furaha mwili wake joto, mwenye huzuni mwili wake baridi. Furaha ni joto la uhai. Aliye hai ana joto. Mtu mwenye mwili baridi ni yule ambaye amesononeka, amesikitika. Mwenye furaha anachemka. Ukiwa na furaha unapewa uwezo wa kucommunicate umeme in real time. Wakati wa tendo la ndoa na mume, ukiwa na furaha mwanamke, huyo mwanaume atatoka kwako ana nishati thabiti kimaisha, ubongo wako utaamka sawa. Watoto wanaozaliwa kutoka kwako, ukiwa wewe una furaha na wao, ukiwa una furaha kuwepo pale na source mwenza wako, au watoto umeshaanza kuwekea mifano, kwani mwenye furaha pekee anaweza akatoa mifano thabiti. Mwanadamu asiye na furaha anapotosha mifano. Tunafanyaje kuwa na furaha? Malezi ni mifano, kulea ni kuweka mifano worth following, ni leadership, ni mwongozo. Malezi sio vikao vya maelekezo, bali mifano katika kuishi kwako na ukiambukiza hayo kwa uzao wako. Ndio maana ya malezi. Ili uweze kuweka mifano, inabidi uwe na furaha. Furaha iwezi kuzalishwa pasipokuwa na ridhaa. Ridhia hali yako. Dunia hii hapatoshi na utatosheka kikamilifu hata siku moja. Kila leo tunakula, tunakwenda kutoa, tunakunywa, tunatoa. Maisha tunaishi siku moja, na siku yenyewe ni leo tu. Kama kipato hakijatosha, mwenzako hajakamilika, watoto hawajaashiria ubora, tosheka na hali iliyopo. Ndugu zangu, kuishi vyema dunia hii kichaa muhimu kwa asilimia kadhaa. Ukiwa na mind kila kitu, utafupisha siku zako. Mambo yasiyoenda yasiyo kipaumbele kwako, zingatia yanayotembea. Yasiyokwenda, wengine wanasema inshallah Mungu atajua, wengine wanasema time will tell. Wewe chanja mbuga na yale yanayotembea. Mwanadamu anatend kufocus attention kwa mambo yasiyotembea, kwa mambo mabaya, kwa sababu ya old brain. Ubongo wetu wa kale una dictate maisha tuliyokuwa tunaishi enzi zile tukiwa maporini. Mimi na wewe ni zao la mwendelezo wa genome, DNA kutoka vizazi vya kale, havijasahau ukoo wako unafanana je. Ulivyo pale, ubongo wako una sequels ambazo zimetokea enzi zile watu walikuwa wanalala nje Hakuna nyumba. Hali ya ku sense danger ni nature ya ubongo wetu. Ndio maana tuna tend kufikiria hatari. Ukishtua watu watakimbia kwanza, watajua baadaye kilichojiri. Mwanadamu kujiokoa, kukwepa, kukimbia, kutafuta matatizo yako wapi ni nature. Kwa sababu ya kale, ubongo wetu wa kale. Tuliishi mtaani, unajua kabisa simba anaweza katokea hapo. Tulikuwa tunalala kwenye misitu. Usifikiri wewe na bababu tuko tofauti. Sura ulio nao pale ni sura ya babu yako kabisa, ni sura ya bibi kabisa. Imesafiri kupitia mbegu ya uzazi hadi imefikia kwako. Sura hiyo ni ya kale. Ndio maana hata mtoto anayezaliwa leo, ukiwa mkweli, mtazame, ni bonge la mzee. Watu wanasema tu mzuri, mzuri gani? Yaani mtoto aliyezaliwa sasa hivi ni mzee kabisa. Meno hana, ngozi imesinya, mbegu imetokea mbali, akili hiyo imesafirishwa katika genes, DNA. Ukoo wako mnavyoonekana ni mfumo uliosafirishwa katika shahawa, katika ovum kutoka kwa mwanamke. Mbegu mbili kwa pamoja ndio imetengeneza muonekano wako. Na ndio utakuta watu wanaweza wakasema sura hii imetokea Uchagani, sura hii hapa Mbeya, hii hapa Piga Ua Kagera, hii hapa Tanga, hii hapa Shinyanga, Singida, sijui. Unasoma tu unaona sura hii, mbegu hii ya kale. Tulikuwa tunaishi maisha ya mapori, misitu, tulikuwa na danger kama tahadhari. Lakini nakusii, ridhia maisha yako. Hatujaja dunia hii kupata vitu, tumekuja kuvitimiza. Hakuna anayezikwa na mali yake. Kulikuwa na vita vikali. Tumefika kwenye mahusiano sasa. Vita vikali vya parity, mwanaume na mwanamke, vita kwamba haki sawa. Ndugu mwanamama, haki sawa ni sahihi, lakini mwanaume na mwanamke wako tofauti. Haki sawa ni stahiki, wote viumbe, lakini katika utendaji na role, mwanaume na mwanamke ni tofauti. Mwanamke ana kazi kubwa zaidi ya mwanaume. Sasa vita hivyo vinaendelea. Why? Kwa sababu tangia malezi, dunia inasema mwanamke inabidi amtegemee mwanaume. Angalia vurugu mechi katika mahusiano hapa. Mwanaume inabidi mwanamke amtegemee yeye. Alisema nani mambo hayo? Dini wanaisapoti kwamba Mwenyezi Mungu ndio alisema Adam, wewe Hawa atakutegemea. Alisema kwa circumstances gani? Mungu alimwambia Adam kwamba amwambia Hawa, wewe utamtegemea Adam kwa mahitaji yako yote kwa hali gani? Mungu alisema hivyo kama laana. Alimulaani mwanamke kumtegemea mwanaume. Mama oye, kumtegemea mwanaume 100% ni laana. Umeanza kuona tunavyokwenda sasa. Mahusiano yanakuwa mabovu leo kwa sababu mwanamke alijulikana atamtegemea mwanaume 100%. Sasa bahati mbaya, angalia madhara, nature ina stand. Manabii walikuja, mitume, laana bado ipo. Kuna misikiti, makanisa, watu wanakwenda kusali, laana bado ipo kweli. Watu wanasali kwa lipi sasa? Bahati mbaya, mwanamke anapata kazi, mwanamke anakwenda shule, anaweza akajitegemea sasa. Mwanaume na kazi gani? Nilialikwa kwenye kipindi hapo Klaus, kipindi wanasema wanaume wa maana hawapo tena duniani. Kauli kama hizo zinatokea wapi?
Kwa sababu mwanamke anaweza kajitake care na yeye mwenyewe, anaweza kajinunulia gari, ana mshahara ambao mwanaume hana. Katika mahusiano kuna role gani? Tangia uzaliwe uliambiwa mwanaume inabidi atake care na wewe. Sasa wewe unamzidi pesa, na watu wanadhani kutake care na wewe ni vitu. Ndugu zangu, mtu anaye take care na wewe ni yule ambaye yupo nawe, uwepo wake upo pamoja nawe, anakujali. Anayekupenda sio yule anayekupa vitu, sio yule anayekupa mali. Anayekupenda ni yule ambaye ni sababu ya furaha yako. Anayekupenda ni yule ambaye ni sababu ya furaha yako. Mwanamama, unaweza. Neno mahusiano ni neno jike, relation ni feminine. Mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke yalianza pale ambapo mwanamke alikuja dunia hii, na mwanaume kazi yake kumtafuta mwanamke ili mahusiano yawezeshwe. Anayeamua kuhusu mahusiano ni mwanamke. Mwanamke akisema hapana, mahusiano hakuna. Ukisema ndiyo, mahusiano yanaanza. Na leo inakuwaje wanawake ndio walalamishi wa kwanza kuhusu mahusiano, wakati wewe ndiwe mwamuzi mkuu kuanzisha au kusitisha mahusiano? Itatubidi tuamke kina mama. Kwa falsafa tunasema the way you enter affect your staying. Ukiingia vibaya utaishia kubaya. Mahusiano yanaanzishwa na wewe. Mahusiano ya kudumu ni yale ambayo mwanamke amehakikisha jambo la kwanza, mwanaume ni responsible. Sio mwenye hela, bali mwanaume anaweza kuwajibika. Dalili ya kwanza kuwajibika ni heshima. Naomba pay attention. Mtu ambaye ni responsible, responsibility maana yake responsibility, uwezo wa kujibu. Sio jibu, bali uwezo wa kujibu. Ana uwezo wa kujibu, lakini wakati ule jibu hajapata. Ndio maana kuna wengine ana uwezo wa kutoa wakati ule hajapata, akipata atatoa. Na wewe mwenyewe unayenisikiliza sasa hivi unakumbuka kuna wakati wewe ni mtoaji, una moyo wa kutolea watu, kuwasaidia, lakini unakosa. Mtu aliyekuomba wakati ule una, lakini uwezo wa kutoa unao. Utakapopata utajibu. Responsibility ni uwezo wa kujibu. Mwanaume ambaye ni responsible ni yule ambaye ana respect, anakuheshimu. Heshima unaweza ukaipima kwa vitu vidogo, kabla hajakupa gari, nyumba na kadhalika, hata asipokuwa na uwezo huo. As a matter of fact, mwanamke wa kweli alengi mali kwa mwanaume. Njaa ndio nasumbua sisi tu. Mwanamke wa kweli analenga heshima tu. Ndio maana mwanamke, mke wa bosi, dereva anamheshimu, dereva ana adabu naye. Huyo mwanamke anatembea na dereva, sio bosi. Heshima. Dunia ilifight miaka nenda rudi kuondoa heshima kwa mwanamke, na ndio ilikuwa vita na mapambano kwa mwanamke kila leo kutafuta kurejesha self esteem, ile hali ya kujiamini mwenyewe. Akipita ama mwanamke, chakula hicho, chakula hicho, chakula kimepita. Mwanamke akiwa anapita, mwanaume anamtathmini shape, matako yanakwendaje, mwili wake anapinda pinda vipi. Mwanamke naye anadhani kwamba hadhi yake iko huko, anatengeneza sasa hiyo hali zaidi. Unajifanya kitu zaidi badala ya mtu, kwani mtu mtukufu ni mtu anayezaa. Hata Adam alielewa hilo. Mama oye! Tumefika mwisho kwa leo. Mwanaume, wewe ndiwe mwamuzi wa yeye kuja maishani mwako.
Ondokana na dhana ya kulalamikia mahusiano. Sababu kwa mahusiano ni mwanamke. Mwanamke anaweza kuwezesha mahusiano, anaweza kusitisha mahusiano. Huyo mwanaume uliye naye, wewe ndio uliyempa kazi, alikuomba mkono ukamkubalia. Muamuzi kwa mahusiano ni mwanamke. Njia pekee ya kuweka mahusiano yako sawa, kama hujaanza, soma heshima iko wapi. Heshima ikitangulia, huyo mwanaume ukiongea atasikia sauti yako mwanzoni mwa mahusiano, hata kulazimisha kutembea nawe hadi wewe mwanamke uridhie kutanua lango lako kwa ridhaa yako. Mwanaume anayekupush kwa tamaa na ridhaa ya kwake ameshaonyesha dalili za disrespect, amwendi popote. Usichokithamini huwezi ukakitukuza, na pasipo na respect muda utaleta shida, kwani uwepo utakuwa pungufu. Usichokiheshimu utakuwa na muda nacho. Mwanamama, unamhitaji mwenza wako awe present, hata asipokuwa na pesa, lakini akiwepo inatosha. Malalamiko mengi sio kwa sababu mwanaume katili, lakini wengi hawapo. Hata akiwa nyumbani yuko na simu, yuko na kompyuta, anajitenga. Uwepo wake ni muhimu. Mama, hakikisha kwako wewe ambao hujaingia katika mahusiano, heshima inasomeka. Kwa wale ambao tuko katika mahusiano tayari, tunarejeshaje heshima hiyo? Hatua ya kwanza, mwanamama, hakikisha mwanaume akusomi wepesi. Aliyejificha ndio mwenye akili. Control kauli zako. Dunia tulipo leo, wataalamu kila kona, wengine wanapata vyeti kwa mitandao tu. Hajawahi kwenda kukaa kwenye darasa, hajawahi fanya tafiti za maana, kwenye mtandao tu. Na mtandaoni ndio wanapigiana kelele, wanasema kila jambo liongelewe, kila jambo liongelewe. Ndugu zangu, tungekuwa tunaongelea kila jambo, hata kula tusingekula. Mwanamama, mwanaume anamheshimu mwanamke ambaye yeye hawezi kumtathmini wepesi wala kumtabiri wepesi. Usijifunue wepesi kwa kauli zako. Jifunze kuongea endapo ukimya wako utazidiwa thamani na kauli yako. Neno ambalo unataka kulitamka kama lina hadhi zaidi ya ukimya, tamka. Tunapoteza umeme mwingi kwa maneno. Ninavyoongea na ninyi hapa sasa hivi, natoa nishati. Ndio maana mwanamke mkimya ni sexy. Mwanamke talkative anaweza kawa sexual, sio sexy. Nadhani wasomi tuko hapa tumeelewa the nuance. Yaani kuna mwanamke ambaye ni sexual, yani anatamaa na ngono, lakini hayuko sexy. Mwanaume anamuona huyu hapa laza hana. Mwanamke mwenye mvuto ni yule ambaye unamsoma hana hatia. Anaweza kaa na hatia lakini umsomi. Watu wa kudharau utazalilika. Unaweza ukazalilika ukijizalilisha tu. Kwa hiyo neno lako ni key. Punguza papara papara. Mama oye! Kisaikolojia una uwezo mkubwa, una maneno mengi ya kuongea, sio kwa ajili ya kuongea, kwa ajili ya kutunza moto. Mtu ambaye hajaongea mambo mengi anachemka ndani, na joto ni key. Ndio maana sex inayofanyikwa kwa hasira inakuwa tensed na inakuwa na matokeo ya ladha tofauti na sex ya watu ambao wako kama watakatifu.
I'm sorry about that. Wengine wanasema tusali kwanza, tusali. Mwingine yuko ofisini anampigia simu, tutafanya leo. Hamwezi kufanikiwa. Hisia haiandaliwi, inaamka, inaamshwa. Mama oye, anasema mpigie simu mwambie awe tayari. Unafika nyumbani na foleni zote hizo na vurugu njiani, unafika huko hoi, njaa, unataka ule mwana aoge. Hakuna maandalizi ya namna hiyo. Hisia inaamshwa, ikiamka ni utayari. Tumefika mwisho kwa leo, ili tuzingatie muda. Tunawapenda mno kina mama. Mwenyezi Mungu awabariki kwa muda wenu,